Sasa hivi sababu nisubiri hapa ili nikamuite huyo jamaa. Kwa hiyo usiondoke hapo, nisubiri naja sasa hivi, sawa? Subiri hapa. Naja sasa hivi. Haya, subiri hapa. Usikaa, usisimame, usisimame utachoka.
Huyu mkaka sasa kwa pia nini? Maana da nimekaa hapa na harudi. Mpaka sasa elekea mchana. Ama pia yeye atakuwa tapeli. Da, itabidi niondoke kwa maana da kama harudi.
Welcome. Karibuni, karibuni sana.
Naweza keti?
Seti, ondoa mfuko kuweka hapo. Leo karatasi kwamba hiyo itoe. So hiyo kazi
Hii karatasi
na document yako umetumia. Sawa.
Ah, sawa.
So ishughulikie hiyo by kama na saa 12 umemaliza.
Sawa sawa.
Ah, niwasaidieje?
Nimeleta huko hivyo, kuna pasipoti anataka kusaidiwa sababu anataka kuvuka.
Unataka kuvuka. Sawa basi, hiyo haina shida. Ila kidogo msichana, nikuulize majina yako kamili nini, afu unatokea wapi pengine? Jina lako sasa.
Naitwa Kwekwe Mwaiwe, natokea side za Mabesheni mtaa wa pili.
Besheni mtaa wa pili.
Ndio.
Tatizo lako ni hilo lenye huyu amesema ama kuna mengine ya ziada?
Ah, nilikuwa nataka nisaidie kujaza ile passport. Mwenzangu anarudi.
Oh, congratulations.
Asante.
Sawa basi, hiyo haina shida. Mimi nitakushughulikia na nitakusaidia. Yaani namaanisha kuwa utaenda inshallah. Wewe amini tu. Hapa kazi yetu ni hiyo tu hapa sisi. Sawa? Mimi bana mwenzangu tutakushughulikia swala lako ili uvuke.
Swala lako ni dogo sana.
Yaani wenzako wengi wamekuja na kuwashughulikia, mambo yameenda sawa.
Sana tena watu wengi hapa, yani hapa ndo kila kitu. Ofisi yetu tunajiamini yani na uchapaji kazi wetu.
Kwa hivyo itachukua muda mrefu.
Sasa basi, mimi nikuombe, si uliandari mafunzo kila kitu kamaliza ama
Ndio, nishamaliza kila kitu.
kila kitu shamaliza? Basi fanya hivi, umebeba document zako
Ndio, niko nazo hapa ndani.
kidogo, basi nakuomba kwa kidogo tu basi tumalize huo mchakato haraka haraka, kwa sababu sisi tuko fasta fasta. Nataka hata leo tayari mimi leo siku nyingine uende leo tayari kumaliza mambo yako nini, hiyo issue zote ziishe hapo. Okay, sawa, iko sana, iko sana, eleweka. Oh, nisaidie na kalamu jazie jazie huyu.
Sawa, ndio.
Andika majina yako, namba yako ya simu, na pia signature, kijiji chenye ulitoka, ili tukushughulikie mara moja. Hata kuna mwingine hapa tunamshughulikia pia na yeye.
Tayari.
Wewe ndo Kuku Mwaiwe, unatoka Mabesheni.
Ndio.
Hii ndio saini yako, ID number, namba yako ya simu.
Ndio hizo zote. Ndio.
Oh, basi ni sawa sawa. Mimi nakushughulikia hapa. Bro,
Eh?
unayo hapo, nataka tushughulikie sasa hizi, hata msichana akitoka hapa na make sure amepata passport yake.
Ah, hii sasa hivi.
Si sawa?
Ah.
Sawa. Sawa basi. Sasa basi, dadangu, mimi nakuomba tu. Contract yako hii ni kubwa sana. Miaka 4. Sasa kitu ambacho naweza kushauri mimi, ukawe makini na kule. Kule ni kwa wenyewe, sawa?
Sawa.
Si kama huko kwenu Kenya. Sasa wewe ukafanye kazi na bidii na ukawe makini sana. Hicho ndio nakupatia kama ushauri wangu mimi. Ukawe sana makini. Sawa?
Sawa, nitakuwa makini.
Ah. Hii hapa ndio kila kitu chako. Hapo sasa angalia nini nini. Hapo ndo kila kitu chako.
Sawa, asante, nashukuru.
Ah, sawa, karibuni tena. Karibuni tena.
Aya, asante.
Karibuni, karibuni.
Alafu ukawe makini sana dadangu, huko si kwenu.
Sawa.
Wa makini, wa makini.
Sawa dadangu? Sawa. Ukawe makini sana huko.
Sawa. Ah, sawa, kwaheri.
Ah, karibuni.
Karibuni, karibuni.
Ah. Sasa ndugu yangu, ile kazi yule msichana mwingine nayo tunafaa tumalize chap chap hapo.
Ah, ndio.
Eh.
Nilikwambia mimi tufanye haraka haraka. Sasa hivi waona wale watu tuliwafuata wamefanya vizuri, sasa utakuwa mahali pazuri.
Kakangu, yaani nashukuru sana. Watu wengi nilikuwa na wao wakiniambia oh, itafaulu, lakini nenda hivyo hivyo kunitapeli, lakini nashukuru sana nimekupata wewe ukanisaidia.
Sawa. Basi tutaonana.
Haya, sawa.
Uwe na wakati mwema.
Haya, pia nawe.